Siku zote wanasema mkataa kwao mtumwa, na ukizikataa mila na desturi za Kiafrika, sisi ni Waafrika. Unapozikataa mila na desturi za Kiafrika, basi wewe umeyatafuta mahangaiko kwa lazima. Leo tumekuja kutembea mbali sana, ni safari ambayo karibia kilomita 133 kutoka Dar es Salaam mjini, mkoa wa Pwani huku. Tutakwenda kupata maelezo mengi sana, tutaelezewa na mwenyeji wetu, na hapa tulipo usishangae nikikwambia tupo kitovu cha mizimu Afrika. Wengine wanaweza wakadata sana kusikia neno kitovu cha mizimu Afrika. Naam, hujakosea na masikio yako yako sahihi kabisa. Hapa ni kitovu cha mizimu Afrika. Kaka, habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana.
Ungetuelezea kidogo, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tupo sehemu gani? Watu wanataka wasikie kutoka kwako.
Hapa sisi tupo katika asili ya Mwafrika, tupo katika mizimu na matambiko ya Waafrika wote. Nikizungumzia matambiko ya Waafrika wote, ina maana haina ukabila wowote. Aliwe mtu kutoka bara la Afrika, ina maana Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, hapa ndipo asili yao ilipo.
Yaani nchi zote za Afrika hapa ndio kitovu cha mizimu.
Ni kweli kabisa.
Aha, kwanza nilivyofika tu nimeona ile eneo ulilokaa kidogo nilishtuka. Nyuma yako kinachoonekana ni nini? Nadhani mtazamaji yoyote ile lazima atataka kujua hiki kinaonekana nyuma ni kitu gani.
Huu ni mfano wa jini mmoja anaitwa Makata, Makata wa Makatani. Ni jini ambayo mkorofi sana katika kazi mbaya. Ni jini ambayo kama mtu amemtilia nia kwa ajili ya mtu fulani kumfanyia jambo lake fulani, basi huyu jini harudi nyuma. Na mara nyingi jini huyu hutumiwa kwa wale watu wabaya wanaotenda mambo mabaya kwa wenzi wao, mfano kuharibu shughuli zao, kuharibu familia, kuharibu katika namna moja ama nyingine. Jini huyu ni rahisi kutenda jambo baada ya kumtuma
Umesema naitwa Makata.
wa Makatani.
Maana yake, kwa mfano, kuna mtu ambaye amenidhulumu pesa yangu na nimejaribu kutumia mbinu zote zile kuhitaji anilipe, amekuwa akinijibu jeuri na hahitaji kunilipa pesa yangu. Nikija hapa tukifanya jambo kwa Makata Makatani inakuwaje?
Yeye atakachokipata ni kikubwa, na maana kuna mawili: arudishe pesa au aendelee kuteswa na hiki kiumbe, kwa sababu mali ya mtu haidhulumiwe, jasho la mtu alizulumiwe. Na sasa kama wewe umetumia jasho la mtu alafu mwenyewe anakufuata kistaarabu, hutaki kufanya, mwisho wa siku mtu atakayechukua maamuzi ya kutaka jambo lake litimie, ndio mara nyingi huja watu hutoa sadaka yake, hupewa chakula chake na umfikishia mtu taarifa, bwana, nenda kwa mtu fulani amenidhulumu kitu fulani. Hiyo ndio kazi yake Makata.
Sawa, kwa mfano mtu ana chuki tu binafsi, haujamfanyia kosa la aina yoyote ile, lakini anataka tu yeye kutokana tu na yeye labda na wivu tu. Kuna watu wengine anaweza akakuonea wivu, umenunua kagari kapya akataka kupiga jambo na Makata Makatani. Hiyo inawezekana ama haiwezekani?
Ila turuhusu sisi, sio tamaduni zetu wala sio mila yetu, bali huyu hutumika kwa yule mtu mwenye kudhulumiwa, aidha mke, mali zake, au amedhulumiwa jambo lake la umuhimu katika maisha yake, lakini sio mtu kwa sababu amefanikiwa jambo lake fulani kwa niaba sisi, kwa niaba ya nguvu zake mwenyewe, alafu yeye aje moja kwa moja atuombe kitu fulani. Hatuwezi kufanya jambo hilo na wala halifanyiki, kwa sababu sio mila wala sio desturi zetu sisi wa Afrika kufanya kitu hichi kwa sababu ya mtu fulani kafanikiwa jambo fulani.
Sawa, maana yake Makata
Wa Makatani
hawezi kufanya ubaya kwa mtu ambaye hajatenda ubaya.
hawezi kufanya hata siku moja, na wala hatuwezi kumfanyia hivyo mtu mbaya ambaye hajaweza kuleta kutenda ubaya.
Sawa, nilipofika eneo hili asilimia 99.9 ya watu wote eneo hili hapa wamevaa nguo nyeusi. Ni kwa nini imechaguliwa vazi jeusi? Lakini pia nyumba ambazo ziko hili eneo za kiasili zote zina rangi nyeusi na nyeupe. Ni kwa nini iko hivyo?
Nguo nyeusi kwanza inawakilisha asili yetu sisi wa Afrika. Pia nguo nyeusi ndio tamaduni zetu ambazo sisi wa Afrika Wazee wetu walianza kuzitumia miaka ya nyuma na mpaka sasa na sisi tukaamua kukaa chini kuzitumia. Kwa hiyo nguo nyeusi tumekuja kuwakilisha na kuleta asili yetu haswa ya tamaduni zetu kwa kutupitia nguo nyeusi.
Sawa, jibu lako linaridhisha kabisa, hata ngozi yetu sisi ni weusi. Nafikiri jibu lako kila mmoja atakuwa ameridhika nalo. Kitovu cha Mizimu Afrika, mambo gani makubwa sana ambayo yanafanyika eneo hili, kitovu cha Mizimu Afrika?
Ni maombi. Sehemu hii ni sehemu ya maombi ambayo kuna watu wengine wanaweza wakahangaika katika kaskazini, kusini, mashariki mwa Afrika ama dunia kwa niaba ya kufanyiwa jambo fulani, lakini jambo lao linashindwa kutimia kwa sababu amesahau asili yake, amesahau chimbuko lake, amesahau mila zake. Sasa ili mambo yake yafanikiwe katika tiba au mafanikio, ni lazima moja kwa moja atakuja katika kitovu chake cha Afrika na kufanya matambiko, ili mradi wale wanaoombwa wakafungue milango yake na kuja kufanikiwa lengo lake.
Kuna mtu anaweza kawa anaugua ugonjwa fulani, anaenda hospitalini, wanamwambia hawaoni chochote. Anaenda huku na huku katika hospitali za kisayansi hizi, wanamwambia hakuna kitu. Watu wa namna hiyo wakija mahali hapa kitovu cha Mizimu Afrika, nini kinafanyika?
Kwanza kabla ya yote, lazima tumfanyie matambiko, lazima tumfanyie mila zake, kwa sababu asilimia nyingi mtu anayekwenda hospitali kwenda kuangalia tatizo ni nini, alafu tatizo hilo halionekani. Lakini tukija katika kitovu cha Afrika inaonekana kwamba huyu mtu ana shida, na shida hii inatokana na mila za kwao, jadi za kwao. Mfano mzuri, yawezekana wazazi wao miaka 50 au 100 iliyopita wakuwa kila mwaka wakifanya ngoma, na ngoma hii baada ya kufanya wakichinja watu, wakilisha kula chakula, lakini mwisho wa siku, siku hizi zile mila zimepotea. Ili mila hizi zikumbukwe, asili yetu, wanakuja wanambana mtu mmoja ili mradi yule ateseke, ili je kujulikana kwamba huyu anabana na kitu fulani. Na wengine wanakuwa na bahati, asili inapanda kichwani na kuelezea, sema bwana, nyinyi mmesahau kitu fulani, wazazi wenu au wazee wenu walikuwa wakifanya jambo fulani, kwa nini mmetusahau? Na mkiyafanya yale maradhi huondoka, na hata kama mtu alikuwa hapati ndoa, ndoa hufunguka, na hata kama mtu alikuwa hana kazi, kazi hupatikana bila shida yoyote. Hii ndio tamaduni yetu na hii ndio asili yetu ilivyo.
Umezungumzia kuhusu kupata kazi, ina maana kwamba kuna mtu, kuna kitu kinaweza kikambana, sio anapata kazi, yaani anahangaika sehemu mbalimbali kuomba kazi hapati, kuna kitu kimefanyika ambacho kinapelekea asipate kazi.
Yaani hiyo nacheka, sio kama mazuri. Mfano mimi mwenyewe, nimefanya kazi nyingi tofauti tofauti, lakini asili yangu iliponitaka kukaa hapa nikatulia, nafanya mafanikio yangu, kazi zangu na mafanikio yangu nayaona. Hiyo ipo. Unatafuta kazi popote pale unapohangaika, lakini huwezi kufanikiwa. Na mwisho wa siku unaweza ukatoka ukaenda kwa mganga, mganga mwingine hawezi kuona, mwingine anaona anakwambia hebu rudi nyumbani, nenda kafanyiwe matambiko. Lakini anapokwenda kwao anaenda kufanyiwa matambiko, asili inakubali, na mtu anaporudi anaenda kufanya biashara zake na kazi, akitaka kuomba kazi na inafanikiwa.
Manake kabla ya hapa ulikuwa unafanya shughuli zingine tu, ilikuweje mpaka sasa leo hii tunakukuta hapa? Natamani kujua walau kidogo tu ni vitu gani sasa ukaviona vikawa ni ishara kwamba hautakiwi kufanya hayo mambo mengine, unatakiwa uje kwenye haya mambo.
Wananijua watu wengi sana, tuliokuwa wote tunacheza, na wengine wananijua tulikuwa tukifanya mambo ya sanaa. Kabla ya yote mimi nilikuwa msanii, japo sikupata jina kubwa, lakini mwisho wa siku niliishia ukingoni. Wanaonifahamu nilikuwa nikifanya hivyo vitu. Siku moja nilipewa kazi ya kucheza tamthilia moja maarufu hapa, sitaki kuitaja, lakini mwisho wa siku usiku ukanijia njozi, ukaniambia, bwana wewe, kuanzia sasa sitaki kazi hii uifanye. Ni kweli, baada ya hapo asubuhi nikapata dili kama hilo la kwenda kufanya tamthilia. Nishajiandaa pesa, nimejiandaa na mavazi yangu vizuri na kwenda zangu kufanya kile kitu. Huwezi kuamini kilichotokea, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Waliokuwa na shuti watu wengine, wamefanya mambo yote watu wengine, lakini mwisho wa siku cha ajabu mimi nimeshindwa kuifanya ile jambo. Baada ya kutoa mguu tu, wenzangu wakaendelea na ile kazi, mimi mpaka kesho hii sijaitwa na mtu yote. Nilishafanya kazi na wasanii, hata Mkojani nilishafanya kazi naye, japo sikufanya kazi kubwa kutambulika. Kwa sababu gani? Asili yangu haikutaka mimi nifanye kazi zile. Mimi nilikuwa nishafanya biashara za kufanya hizi biashara ndogo ndogo.
Nikifanya biashara mimi biashara ilikuwa naenda. Nikitoa taarifa, bwana jamani, niacheni nifanye biashara fulani. Nikimaliza nitakuja kwenye asili yangu nitafanya kazi zangu. Nafanya yale matendo, alafu mwisho wa siku napata hiyo pesa, alafu naacha. Kilichokuwa nikipigwa kubwa. Ilifika kipindi mimi mpaka nilifungwa uzazi. Nikihangaika kaskazini, kusini, mashariki, mimi uzazi hakuna. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 14 sasa hivi, form 2. Wa pili nimekuja kumpata miaka 3 baada ya kukubali asili yangu, kufanya kukaa chini nifanye matiba. Ndio mwisho wa siku napata watoto wawili kwa mpigo. Kwa sababu gani? Kwanza nilikataa asili yangu. Baada ya kukubali asili yangu na kila kitu kikafunguka kwangu. Nakula na familia yangu, naishi vizuri, hakuna mikosi ninayopata tofauti na vile. Hiyo ndio asili jinsi ilivyo. Kwa mikosi mingi inatokana na asili, hiyo ipo vile vile.
Huku mtaani wakimuona mtu ana mafanikio makubwa, anaishi vizuri, ana magari, ana mali nyingi na kadhalika, wengi wanapenda kusema usitamani mali ya huyo mtu bwana, huwezi kujua amepitapita wapi. Je, kwenye upande huu wa asili, mtu anapokuja anaona amepata mahangaiko makubwa sana, anaweza akapata mali kupitia kitovu cha mizimu Afrika.
Ni kweli hiyo mafanikio yapo, lakini vile vile kuna wengine mali zao ni mtihani vile vile kweli. Lakini kuna watu wanapata mali kupitia asili yake, kwa sababu asili za kwao wengine walikuwa machifu, mali ziko nje nje. Kwa hiyo wakifanya jambo fulani mafanikio kwao yapo. Wazazi wao walikuwa wanafanya jambo fulani na biashara zao au shughuli zao zinakwenda na mafanikio yapo. Hiyo ni kweli kabisa.
Labda mimi hapa nikusafisha tu nyota, mambo yanang'aa vizuri.
Tunaweza kusafisha nyota, mambo yako yakawa vizuri au yasiyo mazuri kulingana, je, asili yako inataka nini? Je, unataka kufanya shughuli, ulishe ndugu na jamaa wafurahi, una asili yako, umeifurahisha kwa jambo gani? Hujaifurahisha. Kwa nini wewe ufurahi wakati wao hawajafurahi? Lazima ufurahi wewe pamoja na asili yako. Utashangaa mambo yako, njia zako zinakuwa ziko zenye kunyooka kabisa.
Kuna moja ya chumba mahali hapa nimeona taji lako pale ni lazima tuingie mle ndani, ama hata ukifika tu lile eneo ukiomba hitaji lako linatimia?
Ni kweli kabisa. Pale ni eneo ambalo omba hitaji lako, ni eneo ambalo la maombi. Eneo hilo ambalo wewe unapokwenda kufanya maombi, asili yako kusikiliza na masuala yako mengi yatakufungukia. Lakini hatuwezi kwenda moja kwa moja kwenye hitaji hilo pasipokuwa na utaratibu wa kiongozi mkuu wa haya maeneo ya matambiko haya.
Sawa sawa. Mwisho ya yote niseme asante sana kwa muda wako, na pengine tukipata lolote ambalo limetutatiza eneo hili tutakutafuta tena ili walau utupe mawili matatu.
Mimi nasema karibuni. Vile vile naweza nikasema sio wewe tu, nawakaribisha Watanzania, naweza kuambia karibuni katika matambiko ya Afrika Mashariki, pia karibuni katika matambiko ya asili. Sio mimi wewe unanitazama, acha kusahau mila yako. Wote turudi moja kwa moja katika tamaduni zetu na mila zetu. Karibuni sana.
Umetaja Afrika, Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo mtu ambaye yuko nje ya Afrika haruhusiwi kuja kufanyiwa hizi mila.
Kama yeye ni Mwafrika, hii ndio asili yake. Nikizungumzia Afrika wote, yawezekana mtu akatoka hapa akaja kuzaliwa Marekani, lakini asili yake mama yake baba yake Mzanzibari, au baba yake mama yake Muha, baba yake mama yake Mtanzania au Mkenya, ni Mwafrika huyo. Tambiko asili yake lazima itamfuata popote atakapokwenda pale.
Yeye ni Mwaustralia na amezaliwa huko, asili yake ni huko, lakini ana ugonjwa fulani, anataka aje atibiwe kwa mila za Kiafrika. Inawezekana akapata msaada.
Inawezekana kwa sababu mila haichagui.
Kwa maana hiyo unakaribisha watu dunia nzima.
Tunakaribisha dunia nzima. Mimi nasema karibuni sana.
Asante sana. Asante sana. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Nimepatia kusalimia au niseme salamu aleikum?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kama watu wanaotutazama hivi sasa wakitaka kujua hapa kitovu cha mizimu Afrika nini kinafanyika, utawaelezea nini?
Ndiyo, hapa katika kitovu hichi kinafanyika ni asili za utamaduni wa Kiafrika. Pia zinapatikana tiba asili za hapa za Kiafrika kote.
Sawa, nadhani umetueleza kwa kifupi kwamba hapa Tiba za asili zinapatikana. Kuna watu wangependa wajue kwanza, wewe umetokea wapi na lengo lako la kuja hapa kwenye kitovu cha mizimu ya Afrika ni nini, na ujitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Muhammad. Mimi nimetokea Zanzibar na nimepata mwaliko kupitia rafiki zangu hao ambao na wao wanafanya tiba hizi za asili, na mimi ni mtibabu wa tiba za asili. Kwa hivyo nimetoka huko kuja kuangalia mwaliko, kufata mwaliko, kuangalia tamaduni na silka za utamaduni wetu wa Kiafrika.
Sawa, kuna mtu akisikia neno mizimu basi anajua ni mambo ya kuzurika ama kupata shida akisikia tu neno mizimu, lakini wewe binafsi unaielewa vizuri mizimu na pengine unafahamu kazi ya mizimu. Ni kitu gani unaweza kumwambia mtu ambaye akisikia neno mizimu anaogopa? Utamwambia nini kuhusiana na mizimu?
Ndio. Neno mizimu si neno kwamba la kuogopa. Mizimu kikawaida inakuwa ni sehemu ya kwenda kupata tiba, sawa, kwa lile jambo lako ambalo umelikuta kwamba umehangaika, kwa mfano kitiba na nini. Sasa unakwenda pale, labda kuna walimu, sawa, unaweza kutoa mahitaji yako, walimu wakakusaidia. Kwa hivyo wasiwe na oga kuja kwenye sehemu za mizimu.
Sawa, pengine ni tiba gani ambayo inaweza kupatikana eneo kama hili hapa? Mtu anaweza kawa yuko mbali huko nchi za watu, lakini anatamani kuja sehemu kama hii. Ungetupa walau kwa ufupi tu ni tiba gani ambazo zinaweza zikapatikana hapa?
Tiba ambazo zinaweza kupatikana hapa nafikiri ni tiba za dawa kupitia mitishamba, sawa, tiba za kutoa ambao tunasema majini ambao waloshinda wakawa hawawezekani, unapewa tiba hiyo na kutolewa, sawa. Pia panakuwa ni dua, zipo dua za aina mbalimbali zinapitishwa hapa ili kufanya utaratibu vipi wa kuweza kumtoa wale majini ambao wanakuwa wanasumbua.
Siku moja nikiwa kijiweni, ni katika stori za vijiweni, kama unavyofahamu kunakuwa na stori nyingi sana. Wakaanza kuelezea kwamba kuna mtu fulani amepewa limbwata na baada ya kupewa limbwata kuna mambo anatekeleza, yani bila yeye kujielewa. Kuna mtu anaweza ukimwambia kuhusu limbwata anaweza siamini. Je, limbwata ipo na inaweza kafanya kazi kama ambavyo tumekuwa tukisikia maneno mitaani?
Ndivyo limbwata ipo na inafanya kazi, kwa sababu kama desturi za kwetu kule, nieleze kidogo tu kitu limbwata, sawa. Kuna kitu kinachukuliwa kinaitwa nyamata. Hii nyamata hii, sawa, baada ya kuchukuliwa inafanyiwa vitendo. Vikisha kufanyiwa vitendo inapitishwa kwenye sehemu za siri za mwanamke, sawa. Halafu inatafutwa na mijiti tofauti ambao labda kwa mmoja unaweza ukaitwa mvutia pangu, king'ang'ane, sawa. Baada ya kuchukuliwa, halafu inatengezwa vizuri. Baada ya kutengezwa inawekwa, anaweka mwanamke sehemu zake limbwata inavyokuwa. Akishakuweka, ishamaliza kwa muda wake, inatengezwa. Ikishakutengezwa sasa hii inakwenda kuwekwa kwenye mfano kwa mwanamme au mtu yule unatakiwa, inawekwa kwenye sehemu yake chakula, sawa, na nyingine anajipaka katika utupu wake mwanamke, sawa. Halafu hapo we mwanamme unapokwenda ndo hutoki
Inakuwa umeng'ang'ana.
au ndo king'ang'ane.
Sasa hiyo inafanywa kwa wale wenye nia nzuri, labda mtu anataka ndoa au ni kwa mtu yoyote yule?
Hii inakuja kwa mfano mwanamke, wengine wanavyotaka wamuweke mume wao baadhi yao, au wengine wanavyomtaka mwanamme kutoka sehemu nyingine, huwa wanapitisha namna kama hizo. La bwana, huyu mwanamme pengine hapana mahusiano yoyote ya kula au sijawahi kuonana naye. Sasa hiyo hiyo inachukuliwa ikatafutwa sehemu ambayo njia panda ambayo utapita wewe, ukipita tu basi imekupata hiyo.
Manake haujawahi kuonana naye, yani kukutana kimwili, lakini anakuhitaji, anaweka njia panda.
Njia panda ambayo njia hiyo ukipita tu basi ukikanyaga imekuchukua.
Mambo ni mazito kweli kweli. Unaambiwa kama binti akakutaka wewe mwanaume na akaja kwa wataalam wakafanya vitu vya kiasili, inawezekana kabisa akakupata na mkafunga ndoa vizuri kabisa. Lakini pia mwanaume ambaye umekuwa ukimtaka labda mwanamke fulani, lakini iwe kwa nia njema, unamuhitaji pengine umuoe, uishi naye, mambo yanawezekana kabisa. Sasa una lipi la kuambia wale ambao wanazidharau mila na desturi za Kiafrika? Unawaambia nini?
Sasa mimi naambia kwamba ingekuwa kitu kama hichi kafanya mzungu, sawa, basi wote wingi wangetoka kwa wakaja, lakini kwa kuwa ni Mswahili, sawa, tumedharau tamaduni zetu, lakini tamaduni ndo nzuri, sawa. Inawezekana kwamba kuna mtu alitoka hapa akaenda matibabu akafika nje, baada ya kufika nje akaambiwa, bwana wewe rudi, hebu nenda kwenu, na kuja huku akaja akapata dawa. Baada ya kupata dawa alipoa mzima, huko alishindwa kumtibu. Kwa hivyo tamaduni na mila na silka zetu tusidharau. Dawa zipo, lakini uende kwa watu ambao wenye kujua dawa, usiadaiwe.
Uende kwa watu sahihi.
Ewa, wenye kuzijua zile dawa, usiadaiwe.
Sawa, asante sana kwa time yako, kwa sababu bado tupo eneo hili. Nafikiri tunaweza tukakuomba tena kwa wakati mwingine, walau uendelee kutufafanulia mambo mbalimbali kuhusiana na asili ya Mwafrika.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Asante sana.